Zipo. Nyinyi kukaa mpakani sio ajali. Hapa tuna fursa nyingi sana mpakani. Mwenyezi Mungu ametubariki katika ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tunaye Daktari William Ruto ambaye ndio mwenyekiti wa ushirikiano wa nchi za Afrika Mashariki. Alikuwepo Dr. Samia mwaka jana, akamwachia Ruto kwa sasa. Nchi hizi zinaondoa vikwazo, marais wanasimama kwa pamoja kuondoa vikwazo kwenye maeneo yetu ya mipaka ili nyewe mfanye biashara vizuri. Leo hii tunazungumza ile unapokwenda maili 9 unazunguka hapa Longido, hapa mna soko la kisasa liko pale Misri ambaye ni maili 9, unakwenda bila kibali, uhitaji wewe kuwa na passport, na wale wakule wanakuja mpaka huku. Lakini nyinyi hamjawaza, mko vijana, mmeshamaliza darasa la saba, mko nyumbani, mmemaliza form 4 mko nyumbani, mmemaliza vyuo mko nyumbani. Lakini sisi tuna uwezo, tukaja na wazo, tunahitaji halmashauri mtukopeshe milioni 50, milioni 100. Tunataka sisi tutafute usafiri, hata kama ingekuwa ni kenta. Kazi yenu ni kutembea minadani, mnakwenda kununua mbuzi wenu, mnanunua kondoo wenu, mnapeleka kwenye kiwanda au mnasafirisha, mnapata vibali, tena mnapewa leseni, mnakuwa na leseni ya usafirishaji, mtakuwa matajiri mpaka mtaona mlichelewa. Lakini nani anawaza? Na nyie mko hapa wengi, mna uwezo mzuri sana wa kufikiri na kuwaza, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta mazingira mazuri kwa vijana, amesogeza nyinyi vijana muwe karibu, muwe pamoja. Ndio maana waziri wa vijana ametafutwa na wizara imepatikana, ipo kwa ajili ya nyinyi, na anafanya kazi nzuri sana. Waziri wa vijana anakutanisha nyinyi, mnazungumza lugha moja, ili mabaraza yenu mnapojadili mambo yaweze kuleta tija. Hakuna sababu ya kulialia, hakuna sababu ya kuwa mnyonge. Tanzania imewekwa katika amani, usalama ni mkubwa, utulivu ni mkubwa. Unayetaka kufanya jambo lako la amani na utulivu ni wewe muwe na jambo la pamoja. Idara ya maendeleo iko kwa ajili ya nyinyi vijana na watu wengine. Maana yake mkishakuwa na wazo la pamoja, mshirikiane kwa pamoja, myajenge. Sina shaka na wafugaji. Leo hii nyinyi mko kwenye jamii ya kifugaji, muwe na ufugaji wa tija. Leo mnaweza kuamua kujiunga kwa pamoja, mnataka ufugaji wa kunenepesha mifugo, muombe maeneo, tunayo ranchi hapa.